Na mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, nakushukuru kwa kukubali kuwa karibu na televisheni yako, hasa ukifungulia Television Tumaini katika kipindi cha Kahawa au Chai sehemu ya pili, yaani meza ya majadiliano. Leo ni siku nyingine tena ambayo siku muhimu sana ambapo nipo na mgeni mmoja na mwingine ni mwenyeji ambapo yeye ni mtangazaji. Tutakuwa tumeamua leo tupeleke mashambulizi sehemu moja. Mgeni wetu siku ya leo si mwingine, huyu anaitwa Selina Conrad. Yeye ni mkufunzi wa tabia, lakini pia ni mshauri nasihi, au ukipenda unaweza kumwita nasaha, na mkadiriaji wa majenzi.
Shauri nasaha. Majenzi. Na MC.
Karibu sana.
Yaani kuna vitu vingine hujavitaja hapo.
MC pia,
Na ni mwandishi. Yaani like so mwandishi wa habari, mwandishi pia wa vitabu anaandika.
mwandishi. Kwa hiyo ana vyeo vingi sana.
Ana vitu vingi sana Selina.
Karibu. Nimefurahi kusikia haya yote kwako.
Ehe.
Na mimi kwa mara ya kwanza nakuona.
Na nafikiri pengine Nchimbi, kwa umuhimu huo, umuhimu wa hizo nafasi zote ambazo Selina mgeni wetu wa leo anazifanya katika maisha haya, ndio maana tukaona yeye asiwe Nchimbi peke yake, acha na mimi pia niingie hapa.
Napenda. Ndiyo.
Unajua watu wameshazoea mara nyingi niko tu pale sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Kahawa au Chai katika meza ya amini katika taarifa mbalimbali kutoka magazetini.
Aha.
Mara nyingi nasema sehemu ya pili utajiunga na Nchimbi, lakini leo sehemu ya pili na mimi pia nipo hapa.
Sasa
Awali walikuwa na study students.
na katika sehemu ya pili napenda ujitambulishe mwenyewe, hata sikutambulishi.
Kwa sababu ni mwenyeji wa kipindi.
Ndio.
Haya bwana, mimi ni Aneth Nyoni, mtangazaji. Niko hapa hapa na mwendeshaji pia kadhalika, mwandaji wa kipindi hiki cha Kahawa au Chai.
Mtangazaji lakini mwendeshaji wa kipindi Kahawa au Chai. Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, na wewe ninakushukuru kwa kukubali na kuchagua Television Tumaini, hasa kipindi hiki cha Kahawa au Chai sehemu ya pili, meza ya majadiliano. Mada yetu ya leo ni muhimu sana kwa kuwa leo ni siku gani leo?
Yes, leo ni siku ya afya akili duniani ambapo Tanzania tunaungana na mataifa mengine katika kuiadhimisha siku hii ya afya akili duniani. Na hapa ninavyozungumza tayari kule makao makuu ya nchi Dodoma kuna shamra shamra, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kule wakiongozwa pamoja na waziri wa afya Jenista Mhagama akiwa anaongoza siku hii ya leo ya afya akili duniani.
Dodoma ni yani.
Lakini Nchimbi, kabla pia kukuachia uendelee, kauli mbiu, pengine mtu anaweza akajiuliza kauli mbiu ya mwaka huu 2024 tunapozungumzia siku ya afya ya akili inasemaje? Kauli mbiu inasema kwamba ni wakati wa kuweka kipaumbele cha afya ya akili mahala pa kazi. Kauli mbiu inasema ni wakati wa kuweka kipaumbele cha afya ya akili mahala pa kazi.
Pakazi.
Sisi hapa pia tuko mahala pa kazi. Yes, tuko mahala pa kazi.
Pakazi.
Lakini kwa sababu napenda kusema na mimi napendaga sana kusoma soma tu vitu, yani nikiona tu vitu fulani ili kuongeza maarifa. Unajua kazi yetu hii pia nayo inatakiwa kusoma sana wakati mwingine ili kuongeza maarifa.
Kuongeza ongeza maarifa.
Nikakutana na kitu fulani ambacho alikizungumza Dr. Godwin Mwisomba. Huyu ni bingwa wa afya, wa magonjwa ya afya ya akili kutoka hospitali ya taifa ile ya akili ya Mirembe pale Dodoma. Kuna kitu alikizungumza nikaona hapa kuna kitu, mwacha tumtafute huyu ambaye anahusika na hili eneo tuzungumze katika eneo hilo.
Muhimu sana.
Yeye alizungumzia umuhimu wa kuwepo washauri ama kwa lugha ya kigeni wanaitwa mentors. Umuhimu wa kuwepo washauri mahala pa kazi. Yani kwamba mahala ambapo tunafanya kazi kuna vitu vingi mengi yanaendelea, lakini wakiwepo washauri kuna sehemu yani fulani fulani wafanya kazi watakuwa vizuri, lakini kadhalika.
Kabla hujaenda mbele sana, labda kabla hujaenda mbele sana tukueleze tu kwamba mada yetu ya siku ya leo inahusu umuhimu wa kuwa na mshauri mahala pa kazi.
Yes, mahala pa kazi.
Sasa huyu mshauri atafanya nini? Sio suala tu la afya ya akili kushughulikia, lakini kuna mambo mengi sana.
Yes.
Kuna mambo mengi ambayo yanahusu wafanyakazi mahala pa kazi.
Pa kazi. Kwa tunaambiwa
Sasa huyu mtaalamu alieleza nini hapa?
haya, mtaalamu ameshauri kwamba Mahala pa kazi wawepo ma mentors ama au washauri ili kuponya majeraha ya kiakili kazini yanayowakumba wafanyakazi kama vile sonona na msongo wa mawazo. Tukizungumzia sonona na msongo wa mawazo, mimi pia nafanya naandaa, lakini kadhalika na kufanya kipindi cha Maisha Clinic. Mara nyingi nakuwa na wataalamu. Kwa mimi siku hizi kidogo na
Umo kidogo. Unanukia udaktari.
kidogo kwa sababu sina nao pia Dr. Nkwabi Sabasaba, nakuwaga na kina saikolojia Gilbert, nakuwaga nao hapa kina Steve, wengi nakuwaga nao.
Gilbert.
Kwa hiyo kuna tu vitu vitu na mimi pale nakuwa napata naambulia ambulia, japo kitaaluma pengine sio eneo langu, lakini tunaambia si wanahabari sisi taaluma zote sisi tuko nazo.
Unaambulia ambulia hapa. Ndio.
Kwa sababu tunakutana na watu wengi.
Tuna kwa kweli tuna dokoa dokoa huku na kule.
Tunadokoa huku na kule. Yeah, kwa hiyo tukizungumzia pia msongo wa mawazo, sonona, tunaangukia sasa katika changamoto hiyo ya afya ya akili.
Ya akili.
Sasa huyu mtaalamu kutoka Mirembe yeye akazungumzia umuhimu wa kuwepo hawa mentors kama hawa kina Selina ambao hii leo tuko nao hapa. Nafikiri ndio msingi na ndio sababu ambayo tuko na Selina na tukaona hem tuzungumze umuhimu huo wa kuwa na washauri katika eneo la kazi.
Tuanzie hapo sasa Selina, mada yetu inasema umuhimu wa kuwa na mshauri mahala pa kazi, na hasa kilichotusukuma leo tuzungumzie jambo hili ni kwamba leo ni siku ya afya ya akili duniani, na kitaifa kama tulivyosikia kwamba tunafanyia pale Dodoma, ndio makao makuu ya nchi.
Afya ya akili duniani.
Na tunapozungumzia kwanza mahala pa kazi, linagusa mambo mawili kwangu mimi naona. Kwanza, maana sehemu wanaofanyia watu kazi. Sasa katika sehemu hiyo wanaofanyia watu kazi, kuna wale wanaofanyia kazi sehemu ya kuajiriwa na kuna wale wanaofanya kazi sehemu ya kujiajiri wenyewe. Sijui katika kupata huyu mshauri, sehemu zote mbili zinahitajika, na mshauri anaweza akafanya kazi katika maeneo hayo mtu amejiajiri, lakini pia kuna watu wameajiriwa wapo sehemu moja kama sisi hapa. Karibu.
Asante sana Nchimbi na Annette. Sehemu ya kazi ni kweli kuna mambo mengi ambayo yanachangia kuweza kutaka kuwa na mshauri, kwa sababu ndio maana kama sasa hivi mmegundua kuna taasisi mbalimbali ambazo zinahakikisha kufanya zile corporate training. Corporate trainings ni training au ni wengi labda naweza nikasema semina wakaelewa, zile ambazo zinatolewa kwa siku moja siku mbili, ambapo kwa ajili ya wafanyakazi, au nyingine zinaandaliwa kwa sababu labda taasisi ni kubwa sana ipo nchini Tanzania, kwa hiyo unakuta labda wanaitwa ma managers labda wa NSSF au wa nini PPP, PSSSF, yeah, vitu kama hivyo, kwamba hata kama ni Vodacom Tanzania, lakini kuna managers katika kila branch au katika kila mkoa au NMB, vyovyote vile, kwamba training kwa ajili ya managers. Kwa nini imeonekana hivyo? Ni kwa sababu tayari sisi ni binadamu na sehemu ya kazi kupishana ni kitu ambacho kipo. So kwamba yawezekana kuna namna mabosi hawajui namna ya kuongea na wafanyakazi, ile tayari inaweza ikaleta msongo wa mawazo, inaweza ikaleta stress hizo, inaweza ikaleta mtu akawa na tatizo la afya ya akili, kwamba bosi anakuwa ni mkali sana, bosi yeye haelewi anachotaka, au bosi anatumia maneno makali sana. Kwa hiyo sasa si watu wote wanaweza wakahandle vitu kama hivi, ndio maana tuko tofauti. Haya, ukiachia kwamba hizo training zinafanyika kwenye level ya viongozi au managers wa sehemu fulani au wakurugenzi, bado pia wafanyakazi nao wanatakiwa kufanyiwa training kwa sehemu kubwa au kwa namna ambavyo mimi ninaelewa na kwa watu ambao ni naojihusisha nao na kazi ninazozifanya. Tayari kuna sehemu watu ambao wanapata uelewa na kampuni hizo mbalimbali, taasisi mbalimbali zinakubali kuita watu kwa ajili ya kutoa mafunzo ili wafanyakazi waweze kupata vitu vipya.
Ndio.
Umeona, umefanya kazi mwaka mzima, inavyokuja kwa mfano Nyerere Day. Nyerere Day ni siku ya public holiday, siku ya hawaendi watu kazini, lakini kwenye media ni mapumziko, lakini kwenye media hiyo kitu mpo kwa sababu mko kutuhabarisha, yani hakuna likizo, labda ni wewe uombe likizo au kama kuna alternation ya watu kwamba kutokuwepo sehemu ya kazi.
Mapumziko. Tupo.
So Ninapongeza sana juhudi ambazo zinafanywa aidha ni serikali au watu binafsi katika kutoa mafunzo mbalimbali, ambapo hata mimi huwa natoa hayo mafunzo, na kwa mfano kuna shule mbalimbali ambazo nimeshatoa mafunzo kwa walimu. Kwa nini haya mafunzo yanawepo? Ni kwa ajili ya kuleta ule usawa, kwa ajili ya ile sehemu ambapo watu wanapishana, hawaelewi umepishana vipi, hawaelewi wewe uko stress, huelewi kuna mambo ya nyumbani yanakufanya ushindwe kufanya kazi vizuri kazini kwako. Haya yote yanakupa stress. Kwa hiyo yawezekana hata kile unachokifanya au kifurahii inakupa stress. Yawezekana umeanza kujiajiri, umemaliza tu chuo, umekaa miezi 6, mbona sipati kazi, nimeapply, nimeshapeleka bahasha sehemu ngapi? Sehemu 10, sehemu ngapi? Natembeza tu bahasha, sasa sipati kazi. Kwa hiyo kuna msongo wa mawazo kuachia sehemu ya kazi, ndio sasa hivi kitaifa ndio mada yetu kuu.
Ni kauli mbiu.
Lakini vipi wale vijana wanaomaliza chuo hawapati kazi? Mimi najua kuna watu wamemaliza chuo wana miaka 8 hajaajiriwa, na miaka 7 hajaajiriwa, hajapata hiyo kazi.
Sasa Selina, katika hilo umezungumzia zaidi taasisi na nini. Nilikuwa najaribu kufikiria Watanzania wengi kama hivyo unasema wajaajiriwa lakini wamejiajiri.
Ndio.
Yes.
Au ushauri huu wa kumpata huyu mshauri naye inawezekana?
Mshauri.
Yes, inawezekana.
Kwa namna gani hao mnawafikia?
Uzuri ni kwamba kila mtu atafanya kwa sehemu yake. Mimi nimefanya kwa sehemu yangu. Kwa mfano wanayeangalia sasa hivi TV inawezekana ni waliojiajiri. Aliyeajiriwa kuangalia TV sio, labda utamtumia link au utamwambia ataangalia labda baadaye au kama kuna marudio. Kwa hiyo unakuta mtu aliyejiajiri anaweza labda akaingia YouTube au akawa yeye yuko nyumbani au yeye anajijua mida yake ni vitu vyake ni kwa appointment.
Pata maarifa.
Anaweza akasema napenda kuangalia Tumaini TV mida hii, napenda kuangalia kipindi cha kahawa. Kwa mtu ataona, umeona eh? Atakapoona ataona kwamba kweli sasa hivi labda nina stress sana kazini, sasa hivi nachoka sana, au sasa hivi nakuwa na mawazo sana, sielewi kuna vitu navifanya au kuna namna nataka kuvuka sielewi navukaje, sijapata kazi. Ndio maana mtu anaweza akatoka kwenye redio, kwenye TV, ukitaja tu namba, asi dada, kweli nimekusikia pale umesema unatoa ushauri, yaani nimetafuta kazi dada, mwaka wangapi huu sijapata kazi dada, niko stress, yani napata stress, yani nyumbani ni stress kwa sababu unapata msukumo nyumbani na marafiki na kila kitu, alafu we ni binadamu, unahitaji matumizi yako binafsi, kuna vitu mbalimbali unavyovihitaji.
Yeah.
Kwa tayari hata wale ambao hawajapata kazi ni stress pia. Au kuna wale sasa, kwa mfano umeanza kujiajiri, kuna ile miaka 5 tunasema jaribisha biashara yako. I say sio mirahisi.
Ya kujitafuta hiyo.
Ile miaka 5, mimi mwenyewe nimepitia ile miaka 5 kwamba jaribisha biashara yako au kile huduma yako unaotoa, kwa sababu mimi vingi ninavyovitoa kama mlivyosema ni huduma, ni service kuliko product.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ile miaka yako 5 unakuta kila mtu anayekuita anakuambia fanya bure bwana, watu tunatakiwa kuone. We MC njoo bure, kuna birthday hapa utakuwa MC bure.
Pale kwenye kujitafuta pale.
Kuna sherehe hapa, hii sherehe yetu hatuna hela nyingi bana, hatuna budget, hebu njoo tusaidie.
Hatuna budget bado. Kama kuna ofisi yetu hapa, njoo bwana uzungumze na wafanyakazi.
Kuna sherehe fulani njoo uzungumze, ndo utajulikana. Na katika real sense, katika upande uhalisia ni kweli watakujuaje bila kuona?
Bila
Kuna watu wachache sana, au kuna mtu mmoja unaweza kumwambia tu mimi ni mkufunzi wa tabia, mimi ni mshauri nasihi, mimi ni mkadiriaji majenzi, kwamba kwenye ukadiriaji majenzi hiyo sijaajiriwa kwa sasa, ila nishawahi kuajiriwa nikaacha. Na kwa sasa hivi ni kwamba kwenye ukadiriaji majenzi upande wa ujenzi ni mtu akiwa na ujenzi wake binafsi nasimamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unanipa site yako, mimi nakabidhi nyumba. So sasa hao watu wote, hii process yote unaopitia, yeye anayekupa platform au anakwambia njoo ujitangaze, labda anaweza asiwaze sana kuhusu mahitaji yako, lakini kuna mtu hata akikuita anaweza kusema ngoja nikupe nauli. Ila sasa hebu fikiria, kwa miaka 5 unapewa nauli, maisha yako yataendaje? Umepanga?
Tayari stress hapo.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kila mmoja akapata mshauri katika masuala haya kutokana na msongo wa mawazo na mambo mengi ambayo yanatuzunguka ambayo yanakuwa kama changamoto kwetu.
Yanaendelea.
Yes.
Sasa leo kuna hii siku ya afya ya akili duniani na inafanyika Dodoma.
Yes.
Kuna umuhimu wa kuwa na kitu kama hiki?
Kwa mfano mpaka mashangilio, gharama zinatumika, watu leo wameenda Dodoma na vitu vya namna. Kuna umuhimu wa kuwa na kitu cha namna hiyo?
Kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu kwa sasa hivi matatizo mengi sasa hivi watu kujiua ni afya ya akili, matatizo ya afya ya akili. Mtu amepata msongo wa mawazo, kuna matatizo nyumbani kiasi kwamba anaona ngoja mimi nijiondoe, maisha hayasogei, nimegusa hichi nimegusa kile, mwaka wa 6 mwaka wa 7 sisogei. Hajakutana labda na watu wa kumtia moyo au mtu wa kumtoa sehemu moja, kumpa mtaji au kumpeleka sehemu ambapo anaweza kufanya kitu aweze kulipwa. Mtu anaona imetosha. Amepambana miaka 10, anaona hapana, imetosha. Wazazi wamefariki, mmebaki watoto, anaona sasa itakuwaje? Kwa hiyo hili swala ni swala la muhimu kwa sababu ni kitu ambacho jinsi dunia inavyoenda kasi sana.
Yeah.
Kuna mambo mengi, teknolojia imekuwa, watu tumekuja kidigitali, watoto nao sasa hivi, yani mtoto ana miaka 6, miaka 7 anajua vitu vikubwa, na wewe tayari ni stress kwa mzazi. Wakati miaka ya nyuma, yani mtoto kuna vitu haujisumbui, unajua mtoto hajui. Yani akishafika miaka 10 na ngapi huko ndo utaanza kujiwazia huyu mtoto kuna vitu. Sasa kuna stress kila mahali, yani kuna msongo wa mawazo katika kila hatua, yani kila hatua ya maisha.
Yeah.
Lakini una mtu gani ambaye yuko pembeni yako kuweza kukusikiliza, kwambia hauko mwenyewe, haujawahi yani wewe sio wa kwanza, wewe sio wa mwisho, unaweza ukavuka hapo. Yani kuna wakati si kwamba mtu atakupa hela, kuna wakati unahitaji tu mtu akusikilize na kuweza kukutia moyo na kuweza kukwambia. Unajua ukiwa na mawazo hata akili yako haiwezi kufanya vizuri.
Kabisa.
Yaani ukiwa na mawazo kupitiliza huwezi kuwaza vizuri pale unapoongea na mtu, kwa sababu hata hii mtu anapokuwa mshauri si nasibu, si kwamba yeye anakwambia sasa unabidi uende huku, sasa unabidi hapana. Kuna namna ukishamweleza tatizo lako, atakavyokuwa anaongea na wewe na kukuuliza maswali, wewe mwenyewe akili yako inafunguka. Mbona sikujaribisha hapa? Kumbe naweza nikafanya hichi. Kumbe kwa unakuta uwezo wako nao, lakini kwa sababu una msongo wa mawazo, una vitu vingi yani kuna matukio umepitia kwenye maisha yako, kwa hiyo unakuwa na msongo wa mawazo kiasi kwamba unaona hapa siwezi. Lakini ukiwa na ule mtu kwamba okay, anakwambia hapana, unaweza ukafanya hivi. Kwani umejaribisha hapa? Umejaribisha pale? Hapana, usiende na kila kitu kutaka kwenda kwa pamoja kwa wingi. Hapana, anza na kimoja, kilete matokeo, kiende kingine. Kwa hiyo kuna training ambayo nishawahi kufanya, ilifanywa na psychologist, mwanasheria, I mean, mshauri na si wa mwanasaikolojia wa Nigeria. Alisema kile kipindi cha corona watoto walikuwa na stress.
Yeah.
Lakini tumezoea sisi stress kuiona kwa watu wazima.
Kwa watu wazima.
Ilinifurahisha sana na nilipenda sana ile seminar, ilikuwa kama siku 2, alifanya kwenye Zoom meeting, kwamba watoto walishazoea wanatoka kwenda shule kucheza, lakini sasa hivi lockdown ilienda miezi 6, wengine miezi mingapi. Kwa hiyo ile kukaa ndani hata watoto nao iliwashtua, yani wamezoea kutoka, yani kwa nini sasa hivi tunakaa tu ndani?
Inakuwaje?
Kwa hiyo na wao pia ikaanza kuleta na depression, mtoto anakuwa mkimya, alafu anaona mbona kama sitoki. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka, kwa hiyo maisha yatakuwaje? Kwa hiyo na yeye anaanza kuwaza.
Kwa inakuwaje?
Inakuwaje?
Yes.
Kuna watoto walizoea wakimwona mama anatoka kazini wanakimbia, mama anamsiniguse.
Lakini sasa kugusana na yenyewe mama akifika kwanza mpaka nawe.
Maana uliambia mavazi mpaka avue.
Pengine tukirejea tukikita katika mada yetu ya siku hii ya leo, hasa umuhimu wa kuwepo kwa washauri mahala pa kazi. Kuna utafiti huu ambao ulifanywa na shirika la afya duniani WHO ambao unaeleza kwamba kwenye kila wafanyakazi watano mmoja wao ana ile wanaita work related stress, yani msongo wa mawazo unaotokana na kazi. Kwenye kila wafanyakazi watano ambao mmoja wapo ana hilo tatizo ambao inasababisha, mimi ukishapata hilo tatizo maana yake ni kwamba inasababisha sasa magonjwa mengine ya afya ya akili. Tuzungumzie sasa nafasi yenu ninyi kama wewe binafsi kama mshauri hasa katika engo kama hiyo kwa wafanyakazi na umuhimu wenu hasa wa kuwafanya wafanyakazi wafahamu hilo, wapone, lakini kadhalika pia na waajiri wao, kwa sababu tupo kazini sawa, leo hii nchini tunachangamana, tuko mimi na wewe, wakati mwingine mimi na wewe pengine tunasigana hapa na pale, lakini yote kwa yote ni katika kazi iende.
Wakazi wapone. Yeah. Labda kitu kingine hapo hapo niongezee kwamba wakati mwingine bosi na yeye ni miongoni mwa wafanyakazi.
Bosi naye huwa anapata stress, msongo wa mawazo, na sisi wafanyakazi tunapata msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo.
Hao wote wanasaidiwa vipi?
Lakini yote kila mmoja anataka kazi iende.
Kila mmoja katika nafasi yake.
Ya, kama nilivyosema hapo awali, ndio maana kwamba sasa hivi kuna uelewa ambao tayari umeshakuja. Taasisi mbalimbali, ofisi mbalimbali zinakubali kupokea training. Kwa mfano siku ya Nyerere Day watu wanaweza wakawa wameenda kazini au siku yoyote ya kazi inaweza ikachukuliwa lisali moja au mawili, ikapatikana watu wakafanyika training ya labda wafanyakazi tu wote au ikafanyika ya managers tu wote. Hii ni kuleta usawa, watu waweze kuelewa, kwa sababu pia mabosi waelewe overworking, masaa yakizidi kwa wafanyakazi, mtu anaweza asifanye kazi kwa umahiri na katika ubunifu na katika kiwango kile kinachotakiwa, na kwa sababu wewe mfanyakazi huwezi ukamwambia bosi wako.
Asifanye katika kiwango kile.
So kunapokuwa wito huu uende kwa makampuni au taasisi mbalimbali kwamba ni vizuri hata kwa mfano hata Tumaini Media ni vizuri ikawa na training kwamba kuna siku inaweza ikafanyika ambayo labda hakuna vipindi vingi sana, kukawa na training kwa ajili ya wafanyakazi, kwa ajili ya wakurugenzi au wa taasisi, head zile za departments zilizokuwepo hapa. Kwa nini? Au inaweza ikawa kama managers wako wengi, inaweza ikawa tu training ya staff wote au ya Tumaini Media wote.
Ndio.
So within it yule trainer anaweza akaangalia kuna vitu atagusia kuhusu mabosi, kuna vitu atagusia kuhusu wafanyakazi.
Kuhusu wafanyakazi.
Kwa hiyo unakuta kila mmoja atapata pakeji yake. Umeona? Kwa sababu wote, yes, bosi anachoangalia ni outcome. Mimi nataka tu kazi yangu.
Iende.
Wewe unaniambia nini?
Itoe matunda.
Mimi nataka matokeo.
Nataka matokeo.
Umeona? Lakini wewe mfanyakazi pia unaangalia labda mazingira yangu sio wezeshi, au labda mimi nafanya kazi masaa mengi sana, masaa 18, masaa 20. Au labda hela nayo umeona?
Nachokipata labda pengine nakikidhi.
Pochi.
Yes. Kwa hiyo au mfanyakazi mwingine mnaweza mkakuta kwamba sio kupishana ofisini, bali ni kama sijui kama ishawahi kutokea, najua kuna vitu ambao kuna mtu ambaye kama hakufunzwa namna ya ile social emotional intelligence, namna ya kuendana na watu, jamii, watu wa vile ni wagumu sana, akiwa changamana, yani anajiona yeye anaweza.
Namna ya kuchangamana.
Sasa ikija swala la kazini sio mimi ninaweza, yani zile A zako za darasani hata zitusaidie. Kwa sababu gani? Unapokuja sehemu ya kazi kama hapa, lazima kuna mwandaaji kipindi, kuna ambaye sio atangulie, kuna huyu leta information, kuna huyu.
Yes.
Kwa hiyo yani mnajikuta ni katika kipindi kimoja labda mko watu watatu, kila mmoja
Na mzunguko, ana part yake
Ana nafasi yake.
ana nafasi yake. Yani hadi sasa hadi jioni vitu vyote vikamilike, kuna mmoja overseer wa vile vipindi vyote, kuna mwingine nimepata idea fulani. Sasa tukija kazini, sehemu nyingi za kazi unaweza kukuta inaanza, kuna sehemu za kazi ambazo labda mimi ninaanza na forward kazi kwa huyu na forward kazi kwa yule, kwa hiyo unajikuta ni mlolongo. Kwa hiyo ukijikuta wewe ndo unajiona ndo master, yani umaster wako sasa hata hautusaidii sisi. Tunachotaka ni matokeo, mambo yaende, kazi ifanyike.
Mambo yaende.
Kwa hiyo wale watu wa staili hiyo pia ni watu ambao ni wanatakiwa kujua au hawajitambui, lakini kukiwa na hizi training ni vitu muhimu sana, zinasaidia kufanya kugundua hata akiwa ni mtu mwenye shida. Mtu mwenye shida yawezekana pia labda nyumbani, mtu labda aliyefiwa na wazazi kwa mkupuo, yaani labda wazazi walikuwa hivi. Kwa mfano siku hizi unaweza kukuta wazazi wamesafiri au ndugu wamesafiri, sijui labda kwenye sherehe inapata ajali, ndugu wengi wanakufa au wengi wanaumwa, ile lazima italeta msongo wa mawazo.
Bahati mbaya itokee.
Kwa hiyo si labda kwenye mapenzi tu, si kwamba tu watu kuachana, si watu sijui kufanyaje, ila kuna vitu vingi ambavyo vikifanyika huku lazima vinamwaffect yule mtu sehemu ya kazi, lazima vitamathiri, kwa sababu unakuta mtu mwingine labda amefiwa na wazazi wake wote wawili kwa wakati mmoja, mnategemea yule mtu atafanya kazi kwa ufanisi ule wa mwanzoni? Haiwezekani. Amefiwa na mtoto, amefiwa na mwenza, au wako kwenye process ya kutalakiana, ni watu wachache sana wanaweza wakaenda ile stress kuweza kufanya kazi, msimtambue, lakini kuna vitu vingi atakuwa anafanya, mnaona huyu mtu hayuko sawa.
Mbona hayuko sawa?
Sasa huyu mtu anahitaji kusaidiwa, hayo mambo anayofanya sio ya kawaida, kwamba asaidiwe vipi? Ndio ile sasa, kama ofisi, kama ni kuna mtu anaweza akaona vile kwamba mtu anahitaji ushauri, lakini kukiwa na training hizi mbalimbali za kwa ajili ya Kurefresh, unajua kugundua kuna watu kwenye shida. Unaweza ukagundua okay, hata yule trainer anaweza akiwepo pale, anaweza kuna kitu amegusa ule mtu akaguswa, oh, umenigusa mimi, then anaweza kaongea naye kwa ya inasaidia kuleta kuboresha kazi, inaleta watu kukua na ufanisi, inaleta watu kwa wabunifu, inawafanya watu kufikiria kiutofauti.
Akaongea naye, ikamsaidia.
Dunia inaenda kasi, tukisema tu tubaki kwa namna zile zile za kizamani hatutoki. Kwa hizi training mbalimbali zinatufanya tujijue, tujue hisia zetu, tujue hisia za mwingine, ya social and emotional intelligence. Kuna kugundua kwamba mtu kuweza ku appreciate, you appreciate yourself, yani jitambue mwenyewe, tambua uwepo, mtambue mwingine, kwa sababu mtu kwa mfano anaweza akawa kazini anaona wivu.
Yeah. Lakini na mwingine pia.
Sasa ukiona wivu kuhusu mwingine.
Sasa hicho kuna mtaalamu pia mwingine akazungumza kuhusiana na hicho ambacho sasa alikuwa anataka kugusia, akazungumzia hii taratibu ambazo zipo katika makampuni mengi tunafikiri ya kumtambua mfanyakazi bora. Kuna kutoka kampuni fulani inakuwa inamtambua mfanyakazi bora, pengine mfanyakazi bora wa mwezi, wengine wanaweka kama mwingine wa mwaka, yani hivyo wanakuwa, lakini lengo tu ni kumtambua mfanyakazi bora.
Kazi bora ndio. Ni huyo. Yeah. Na
Na huyo mfanyakazi bora anatambulisha, pengine kama ni kikao cha wafanyakazi wote mpo, mnatambulisha pale baba na mfanyakazi bora labda mwezi huu ni fulani fulani, wamefanya hivi na hivi, ameperform vile na vile, labda pengine akapewa pale maua yake, akapewa zawadi, sehemu ya motivation kwa yule ambaye amefanya vizuri.
Ni sehemu ya motivation. Alifanya vizuri.
Lakini huyu mtaalamu akaenda mbele zaidi akasema kwamba hicho kitendo si kibaya, ni kizuri, lakini kitendo hicho hicho kwa baadhi ya wafanyakazi sasa kinawasababishia msongo, kinawasababishia mawazo, yani kinamfanya sasa anashindwa kuperform, kufanya kazi yake vizuri.
Labda anaamini kwamba na yeye mbona amefanya vizuri lakini hajapata.
Vipi kwenye eneo kama hilo sasa, wewe mshauri sasa?
Kwenye eneo kama hilo inategemea huyo mtu kwa kweli, maana kama mtu ukiwa na wivu wa staili mpaka unapata mawazo kisa watu wamepewa zawadi, hilo sio tatizo la wewe ukubwani. Yaani hiyo mi naona kwangu mimi ambaye ninadili na watoto na vijana, naona tatizo hili limeanzia toka utotoni. Yaani kuna vitu mtoto aanze kuelewa, hata zile zawadi zinavyotolewa kule darasani ajengeke kwamba huyu amekuwa wa kwanza, ajue utofauti wa 100, wa 99, wa 95, wa 90 ngapi, na wewe ulipata 20 au 10, kwamba huyu amejitahidi, basi tunapongeza juhudi zake. Na wewe pia ukipanda, kwa mfano mimi watoto wanafunzi hivyo shule ya msingi au sekondari, kwamba ikiwa yule anayekuwa darasani mimi nimeshawaambia kwamba hakuna aliye bora kuliko mwingine, ila tunatofautiana katika viwango vyetu.
Ndio.
Kuna yule ambaye akimsikiliza mwalimu hahitaji tena kusikiliza, hahitaji tena kujisomea, yani tayari yuko very bright, yani kitu kishabaki. Alafu kuna wale wa katikati, yani mpaka afanye revision kidogo, alafu kuna yule mpaka apitie sana, alafu kuna yule mpaka yani asaidiwe, yani asaidiwe mpaka hadi hatua ya mitihani. Sasa wale nawaambia msijisikie vibaya na kujiona hamfai. You are all clever and you are all bright, yani nyinyi mna akili lakini tunatofautiana. So kwa hiyo huwa nawaambia kwamba wewe wa mwisho, hata ukimpita mtu mmoja, jitahidi, najua unaweza. Kama uliweza umezaliwa, yani lazima upushe akili yako iweze kufanya kazi. Kwa hiyo ukijitahidi, mimi hata ukipita mtu mmoja lazima unapata zawadi. Kwa sababu unakuta wakiwa kama na mitihani ya wiki unashangaa, madam nimempita mtu mmoja, madam my gift, zawadi yangu. Kwa hiyo nawapa. Kwa ile inawapa motisha, yani sasa anakuwa anaelewa kwamba huyu alifanya vizuri zaidi yangu
Courage.
Ndio.
mimi. Sasa kwa huyu anayeona wivu huku kubwa ni mtu anapewa motisha.
Kazidi sasa.
Sasa huyu ni kwamba toka utotoni labda hakuwepo kwenye shule za hivyo, au hakuwa anaelewa, yani au alikuwa anafanya vizuri afu ikafika huku juu. Si unajua kwa mtu anafanya vizuri huku afu anakuja maisha.
Afu inatokea kuna wakati
Ehe, au afanye vizuri, kwa sababu kuna wale wanaofanya vizuri darasani afu kwenye maisha au kazini.
Itokee hivyo.
Yes, ndio maana yawezekana watu wengine motisha nyingine sehemu za kazini, kama watu ni wengi sana, unakuta wengine labda wanapewa tu, wanaongezewa au wanapewa bahasha kisiri, afu na ile tu ya kupraise kwamba inaeleweka kwenye sehemu ya kazi, huyu amefanya hichi na kile.
Maana Yeah.
So I think ni mtu ni uelewa, kwa sababu kwangu mimi siwezi nikajisikia vibaya, lakini kwa yule anayejisikia vibaya labda tumuulize.
Maanake hilo ni tatizo na anahitaji kusaidiwa sasa hapo.
Unajua kila unapomta yeye, kwa sababu ya kama mtu akiwa na shida ni bora kujua kwa nini yeye anaona ni shida kabla ya kuanza kumlaumu, kwa sababu unaweza ukamlaumu kumbe ana sababu yake ya muhimu, kitu kishawahi kumtokea, alafu unaona wow, kumbe hakuwa na makosa alichokisema.
Sawa, yeah. Labda kuna wengine wanafanya hiyo kwa wanajaribu kuangalia kwamba ili kuwazawadia wafanyakazi, ndio maana wanaweka categories.
Ndio.
Inawezekana kama ulivyosema kwamba talents zinaweza zikatofautiana.
Yeah.
Mwingine hayupo vizuri sana katika pengine kuongea, lakini yupo vizuri sana katika kutengeneza.
Yeah. Kabisa.
Mwingine yupo vizuri sana katika kuwahi kazini
Yes.
kuliko watu wengine, yani yeye daima yuko hivyo.
Yeye ndo wa kwanza.
Lakini kuna mwingine yupo vizuri kama yupo smart, yani wakati wote, yani kuna mtu mwingine anafanya vizuri lakini rafu.
Yeah.
Kwa hiyo wafanyakazi au taasisi zinajaribu kuangalia categories hiyo, tuwapromote watu wa aina maeneo yetu sisi hapa ya aina hii.
Tuguse pengine kila eneo.
Yeah.
Kwa hiyo tupromote yule mpaka anayevaa vibaya ajitahidi kidogo na yeye ainuke sasa avae vizuri. Unaona?
Yeah, umesema hivyo nimekumbuka chuo. Hey, huyu rafiki yangu sitotaja jina ila anajua. Alikuwa yuko vizuri sana darasani. I say alikuwa very bright. Yaani nahisi hata wanachuo wenzangu watakaoona interview wanajua kabisa exactly wanaongelea ni nani, lakini sitaji jina. Lakini kwa faida ya kusema hicho unachokisema Mr.
Yeah.
Nchimbi hapo, yaani yeye alikuwa akikaa darasani tu hivi anaelewa. Hata asipokuwepo darasani akija akisoma notes afu anafanya
Kapata.
ameshaelewa. Yaani anapita kwa hiyo na anaangalia movie mpaka hata siku ya mtihani. Lakini utakuja kukuta yani yeye ana GPA yake ya 4 huko ni point ngapi? Umeona?
Very bright.
Very bright. Yaani ni wale watu very bright hadi ambao sasa hivi ameenda ile kwenye hafanyi ujenzi kama ujenzi, ameingia kwenye hizi auditing firm, yani kama ile mengi alofanya.
Oh, yeah.
Wale watu ambao ni very bright kwa wanahama profession kwa kufanya ile mitihani. So lakini alikuwa very rough. Ila darasani,
Yeah.
Mahiri.
yes, darasani humtoi, kwenye kazi humtoi, ila upangiliaji tu wa nje hivi mpaka watu wamseme nini, wewe vipi wewe, hapana, na vitu kama hivyo.
Yeah. Vitu kama hivyo, vitu ndio madam, vitu kama hivyo vinatokea sana.
Kwa vipo.
Hata sisi kuna mmoja shuleni alikuwa anaongea Kiingereza kizuri sana sana mno, yani Kiingereza yani ipo kama kwenye lugha ilikuwa imemkamata vizuri sana Lakini sasa sisi kule kulikuwa na tabia kwamba darasani ule mtihani wa mwisho ule muhula ule ukiwa wa mwisho unabaki shuleni.
Okay.
Naona sasa yeye bwana ilikuwa kila wakitangaza ile muhula wa mwisho, lakini kwenye debate zote kwenye nini, yani ndio anaongoza.
Anafanya vizuri.
Hata tukienda kwenye mashule mengine huko wapi wapi, unaona. Sasa mwisho wa siku alikuwa anabaki sana shuleni.
Oh.
Kuna ilipofika wakati fulani akasema sasa leo hata wakinitangaza kwamba nabaki sitabaki. Kwa hiyo alileta vurugu alipomtangaza siku hiyo.
Akaona isiwe shida.
Kwa hiyo ni kama mnavyosema, lakini hiyo pia inaweza kwa upande wa pili inaweza ikasaidia kwamba kutoa msongo wa mawazo. Mtu pengine alikuwa ana msongo wa mawazo, baadaye taasisi ikamtambua kumbe anafanya vizuri na amepata zawadi, ikamsaidia kutoka kwenye msongo wa mawazo.
Kwamba kumbe mimi nafanya vizuri.
Yeah, I think kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanywa, kwa mfano kama mimi ninavyosema kwa wale watoto, unakuta walimu labda wameshakata tamaa, mtu anajulikana huyu ni wa mwisho, lakini ile anavyoanza kupanda, kwa hiyo inamaanisha ile ilimpa motisha, umempa tu kitu kidogo, anaona wow. Unajua sisi binadamu Mungu ametuumba kwa namna ambayo mtu akiku appreciate, akikukubali, sema wow, kumbe kuna mtu anakubali, anaelewa ninachokifanya.
Ninachokifanya.
Kumbe wow, kuna watu wanaona ninachokifanya. Kwa hiyo unaongeza jitihada. So I believe hata huyu rafiki yangu kwa sasa hivi hatujawasiliana kwa muda mrefu, ninaamini sasa hivi atakuwa yuko vizuri, hayuko tena ile rafu, kwa sababu yuko kazini na ni sehemu ambayo ya kazi ambayo inabidi awe very smart.
Yeah.
Kwa kuna vitu ambavyo vinakubalisha kulingana na mazingira. Unakutana na mazingira ambayo lazima yanakuforce uwe kuwa namna fulani. Kwa taratibu au zile train unakuta unaelekezwa kwamba inabidi ufanye changes kidogo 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 kidogo. Haitakiwi ufanye changes kwa haraka. Tayari umeshatambua kuna tatizo, basi embu anza kuifanyia kazi, kufanyia kazi, kufanyia kazi.
Aneti, unaonaje tukapumzika hata sekunde tu alafu turejee hapo?
Na. Tupate kikombe cha kahawa au chai.
Ndio. Mpenzi mtazamaji, basi hayo yote ambayo unayapata hapa kutoka kwa Madam Selina Conrad nikiwa pamoja na Aneti Nyoni na mimi January Nchimbi, yana faida kwetu na kwako pia.
Conrad.
Sasa tunaenda mapumziko mafupi, alafu tutarejea. Tafadhali usiondoke.
Lakini pia unaweza ukasisitiza pia katika swala zima la kama ana ujumbe wowote kwa nambari ambayo anaiona hapo, ujumbe, maoni, ushauri, unaweza ukatuma kwa nambari ambayo inaonekana.
Okay. Naam. Naam. Sawa. Namba yetu ya simu ipo hapo kwenye screen hapo chini kwenye television yako, kama unavyoiona ni 0742 77 34 44. Ukiandika hapo ujumbe wako, swali lako, ushauri wako, mambo yanakuwa mazuri. Basi tukwende tukapumzike kidogo afu turejee hapa. Nakushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, hususan wewe unayefuatilia kipindi hiki cha Kahawa au Chai, sehemu ya pili, meza majadiliano. Tumerejea tena katika mazungumzo yetu na leo tunazungumza juu ya umuhimu wa kuwa na mshauri mahala pa kazi, ikiwa tunajua kwamba leo ni siku ya afya ya akili duniani. Makao makuu ya Dodoma ndiko kitaifa inafanyika.
Ndio.
Na hapa ninaye mtangazaji mwenzangu Anet Nyoni, lakini mimi naitwa January Nchimbi, tukiwa na mgeni wetu mahususi siku hii ya leo.
Yeah.
Si mwingine ni Selina Conrad. Yeye ni mkufunzi wa tabia, mshauri nasihi, lakini mkadiriaji majengo, MC, mama, mwandishi wa vitabu, lakini namuona anafaa pia hata kama kuwa mchekeshaji.
Majenzi. Mwandishi wa vitabu, basi package. Jamani.
Yaani ana kipaji fulani hivi hajaka.
Selina kweli.
Kwa hiyo ulikuwa kuna kitu ulikuwa unataka.
Yes, kuna kitu nilikuwa nataka kuzungumza kabla ya kwenda hewani. Bado tukiakisi katika mazingira yetu ya kazi. Wakati mwingine tunakuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa zikitokea katika mazingira yetu ya kazini. Ile unakuta wewe kuna namna yako umelelewa, kwa namna yangu nimelelewa, tumekutana, yani tumesoma huko, tumekuja kazi ndio imekuja mkutuweka pamoja. Kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana tempa yake, pengine inapotokea kuna changamoto.
Yeah.
Kuna wakati mwingine inaweza katokea hata kupishana maneno labda.
Maneno.
Katika hali kama hizo, hasa katika sehemu za kazi inapotokea hali kama hizo, ninyi kama washauri ama wewe kama mshauri umepewa sasa jukumu leo, tunakukabidhi Tumaini Media, Selina, mzungumza pengine na hawa watu wamepishana, na pengine hiyo kupishana inaenda hata inaathiri utendaji wa kazi wa sisi sasa. Kama labda pengine tupo kitengo kimoja, kwa sababu tu huyu kanikosea, kwa sababu tu tumebishana, alafu tunafanya kazi kwenye kitengo kimoja, wote tunatakiwa tupush jambo liende, linakuwa liende kwa sababu kila mmoja anataka fanya wewe.
Kwa experience yangu mimi, nimewahi kufanya kazi sehemu mbalimbali ambazo mtu anayekuwa kiongozi wangu mimi, yani haelewi, ana maneno makali. Kwa hiyo kuna namna ambayo unakuta yawezekana anayekuwa juu yako kuna muda anakosea, hadi wengine wanaona kweli anasababisha sasa kazi zangu mimi zinakwama. Kazi zangu mimi kwamba inabidi nikeshe, nifanyaje, kwa sababu yaliyoko juu kuna vitu amechelewesha kuvifanya kwa wakati. Mpaka watu wanakuambia sasa niambie ndo basi au ndo kiongozi wako, umeona eh?
Ndo bosi sasa.
Mimi nilichokuwa nafanya nilikuwa nakaa kimya, kwa sababu katika malezi kama ulivyosema tunatofautiana. Siku zote yule anayeongea sana, siku zote yule anayetukana au kutumia maneno makali, kuna mengi sana nyuma yake. Ukija kwenye swala la afya ya akili au mambo ya ushauri, mpaka mtu anafanya yale anayoyafanya, kuna mengi yamefanyika nyuma. Sasa tukiwa sehemu ya kazi sio rahisi sana. Inawezekana hata na mimi pia sikuwa na uelewa huo mpaka nilivyoanza labda sasa hivi kuongea na vijana, kuongea na watoto, kuongea hata na wazazi wengine. Unakuta mtu malezi yake alikuzwa familia ya wazazi ambao wanapigana, wanatukana. Yaani anachokifanya ni kile alichokitoa nyumbani, ni matokeo ya kile alichokitoa nyumbani.
Na matokeo.
Sasa ukiwa kazini, huo muda uko wapi wewe kuanza kufikiria huyu mtu kweli? So lakini ukiwa wewe ni mwelewa na ni mtu ambaye wakupenda maarifa au watu wanaoangalia kipindi kama hichi wanakutana na maarifa kama haya, unakuwa unasema wow, okay. Kwa yule mtu akiongea vile mimi nakaa kimya. Mimi nilikuwa nakaaga kimya. Tafanya kimya, ni sehemu ambayo ya kusema samahani nilikuwa nasema samahani.
Kama kweli nimekosea mimi, au hata kuna wakati mwingine sijakosea mimi, ila nasema samahani, kuleta tu ile amani na mimi kuweza kusubmit kazi yangu.
Haujakosea, lakini kutengeneza harmony.
Kwa hiyo si wakati wote unahitaji kulumbana na mtu. Ikiwa bosi ameshakuja juu sana, hata kama kosa ni la kwake, kuna wakati tu samahani inasaidia. Kuna vijana mbalimbali ambao mimi sasa hivi huwa unakuta wananitafuta wenyewe, unakuta mtu anambia, dada, nilikusikia labda kwenye redio, kwenye TV kwa muda mrefu, lakini nimeona nikutafute leo. Mimi kuna kitu nimegundua kinanisumbua. Mimi labda na hasira sana. Mimi labda mtu akiniongelesha tu kidogo hivi. Kwa hiyo kuna mmoja maskini nilimuonea huruma sana. Yeye ni chef, wapishi kwenye hoteli kubwa. Alikuwa na hasira mpaka kuna mfano mmoja alinitolea, akasema walikuwa wanatengeneza, wanajiandaa kutengeneza pizza, afu sio mpishi mwenzake sio alimfanyaje, akamwagia vile vitunguu vya kutengeneza pizza. Ilinishtua, lakini kwa sababu anaomba ushauri kwangu sikutakiwa kushtuka hadi kumuonyesha kwamba na mimi nimeshtuka.
Yes. Kuionyesha hiyo.
Kwa hiyo nikamwambia mdogo wangu, unaweza ukatoka kwenye hiyo hali. Hautakiwi kutaka mabadiliko ya haraka haraka. Yaani kwanza wewe kutambua tu kwamba kuna shida tayari ni
Ni
Ya tuoma.
hatua moja wapo.
tu
Kwa hiyo sehemu za kazi watu wanafanya vile ni vitu vingi. So kadri nilivyokuwa naongea naye akinipa coincidence mbalimbali na mimi namuuliza maswali, nikagundua kwamba yule mama yake alifariki akiwa mdogo na kuna vitu alivimiss. Kwa hiyo kuna hasira fulani anaipata, kuna ule upendo wa mama aliumiss.
kama malezi sasa.
Sasa yeye mwenyewe anakuambia yes, ukimuuliza hichi anakuambia ni kweli, ishai kutokea hichi. Kwa hiyo mtu anapokuwa mshauri ni anaweza kukusaidia wewe kutoa vitu ambavyo na kukukumbushia nyakati ambazo ili uweze kujua tatizo limetokea wapi. Kwa sehemu za kazi ukikutana na mtu anayekuwa mkali anafanyaje, wewe mwenye uelewa kaa kimya.
Labda Selina, katika maelezo ambayo unayatoa umejaribu kugusia mtu ambaye ana nafasi na yule wengine wanaowaongoza.
Yeah.
Lakini katika eneo la kazi pia vitu vingine vinajitokeza, yani kwamba rika zinatofautiana.
Yes.
Kuna watu ambao wana umri pengine mkubwa sana, wengine wanakuwa wana umri mdogo, lakini kuna watu ambao wana experience ya kutosha kazini na kuna wengine wana experience ndogo.
Mm-hmm. Yeah. Yes. Mm.
Utofauti huu wote unapatikana mahali pa kazi.
Ndio.
Huu nao unachangia vipi katika msongo wa mawazo kutokea mahali pa kazi?
Naweza nikasema kwamba huo utofauti upo.
Lakini niongezee hapo pia hata mahusiano, kuna wanaume na wanawake mahali pa kazi pia. Hivi vyote vipo mahali hapo.
Ya, ni kweli utofauti wa umri unaweza ukachangia. Kuna sehemu ambayo wale ambao wameshafikia miaka 50 huko 60, kuna namna ameshaona mimi na staff, mimi tayari ninayo vile nilivyokuwa navitaka, wewe utasema nini? Au yeye hataki mabadiliko, yaani hata hizo training haelewi, yaani hizo training za nini?
Hataki.
Mimi nishakuwa mtu mzima, unanishauri nini?
Nakuja kunishauri nini Selina? Afa kumcheki Selina mtoto mdogo.
Au kuna ile michezo mkifanya mtu hii michezo gani tena hii mnafanya, hizi activity gani? Mimi mtu mzima, umeona eh? Alafu kuna wale sasa wale tunasema kizazi cha 2000, utofauti ni mkubwa sana. Yaani malezi ya wale waliozaliwa mwaka 90, yani naweza kusema labda wa 80 mpaka 94, 95, yale malezi yao hata 96 kidogo hapa, lakini kuanzia huku 96 kuja huku hadi 2000 hata malezi yao ni ya tofauti sana. Yaani ile katika miongo kumi kumi inavyobadilika malezi na sasa hivi kasi, utandawazi inachangia kwenye kila kitu.
Kasi, utandawazi,
Yaani sasa hivi vijana, wewe unaweza kuongea kitu akakuuliza, yaani tayari anakijua, tayari ashakisearch.
wako speed.
Yaani lakini unakuta kuna mzazi wa miaka 60 hata akijui hicho kitu, au anakushangaa au hivi.
Hata tabia za vizazi hivi.
Yes. Yes, vizazi ehe. Kwa mfano mdogo, Dar es Salaam, I say msalimie mtu mzima. Hey, unaanzisha. Umeona hiyo eh? Toka tu Dar es Salaam, mkoa wowote, sema za saizi. Hey, huna adabu.
Una adabu.
Wewe hujafundishwa kwenu.
Hujafundishwa.
Kwa hiyo mimi nilishajifunza nikiwa Dar, Huwa ninasema za saizi. Mtu akiniambia hujambo, namwambia shikamoo.
Shikamoo.
Najua kabisa huyu ameona mimi ni mdogo kwake. Na hiyo salamu, yani hata kwa mtu mzima kiasi gani, labda uone wale wazee sana. Kuna wale wazee ambao wanakuambia lazima shikamoo baba, shikamoo mzee, hiyo ndo anataka. Shikamoo mama, sio shikamoo, shikamoo nani? Umeona? Kwa hizo itikadi au hizo namna ni tofauti mkubwa. Kwa hata kwenye utendaji kazi mtatofautiana sana. Kuna vitu kipindi chao havikuwepo. Afu sasa hivi wewe unamwambia labda mzee, samani bosi, hivi ungenipa taarifa zote ili mimi nifanyie. Sasa anakupa kimoja kimoja. Kwa hiyo lazima mpishane, lazima mtalumbana.
Au nitumie kwenye email, nitumie kwenye nini, au nifanyeje?
Haupiga simu, piga simu si sehemu fulani. Nipige simu nasemaje? Nimesema piga simu kwanza. Umeona? Huyo ni mtu wa miaka 60, 70. Lakini kuna wale wa sasa hivi miaka 50, miaka 40. Mpigie mtu fulani, fuatilia dokumenti hii na hichi na hichi, anakupa full information. Nasema wow.
Majukumu yangu haya hapa ya kazi.
Majukumu yangu haya hapa. Kwa hiyo huo utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo yani hadi kwenye salamu, kwa hiyo ukienda tu mkoani, labda vizazi labda .com sijui, lakini ninachojua mkoani mtu ambaye hata amekuzidi miaka 3, 4, 5, akikuangalia hivi anaona kuna utofauti, lazima yeye ni mkubwa kwako. Ai, unamwambia sasa hizi. Kwa sasa hivi kwa nini?
Unaanzaje?
Sasa hizi imekuwaje? Ni shikamoo. Kwa hiyo na nishaeleweka, mimi nikiwa mkoani lazima nisalimie shikamoo.
Unaendana kutokana na kuna ni vizuri pia kupitia yale ambayo pengine watazamaji wetu wanatuambia.
Yeah, unabadilika haraka sana.
Huyu hapa anasema anaitwa, huyu ni psychologist, anaitwa Sebastian kutoka Morogoro. Yeye ameongezea, Anasema kwa kuongezea kwenye upande wa zawadi hapa, kwa baadhi ya watu wengine huwa ni sababu ya kuongeza bidii, yani ile kutoa zawadi kwa mfanyakazi bora.
Yes.
Anasema lakini wengine ndio sababu ya kushuka kabisa kwa bidii katika utendaji wa mahala pa kazi. Yeye ameongezea katika eneo hilo.
Yes.
Ni psychologist Sebastian kutokea Morogoro. Shukran, tuko pamoja.
Yeah, I think ni ana ukweli.
Ana ukweli
Kwa sababu kuna wale ambao ukiwapa zawadi ndo anabweteka, yani lazima ashuke. Anaona na kumbe ninajua, kumbe mimi ndo kumbe mimi ndo hapa, kumbe mimi ndo naweza.
anajisahau,
So I think atakuwa anamaanisha kitu kama hicho. Yeah.
Na kuna lingine au kuna ujumbe wote mwingine?
Haya, wengine vipi? Haya, tuko pamoja tu. Wengine kutujulisha kwamba tutazama, tuko pamoja, basi tunashukuru kwa kuwa tuko pamoja, na naamini pia unapata kitu kupitia kipindi hiki cha Kahawa Chai sehemu hii ya pili katika meza ya majadiliano.
Naam, na muda wetu unakimbia kwelikweli.
Yes.
Kuna vitu ambavyo sasa tulikuwa tunafikiria kwamba mahali pa kazi ni mahali ambapo panamjenga mwanadamu. Ndipo mahali hapo anapotafutia riziki kila siku. Na sasa hivi ukiangalia mahali pa kazi ndipo anapoweza muda mwingi wa binadamu unaishia hapo.
Unatumia hapo
Unaona? Sasa tufanye nini ili kurekebisha msongo wa mawazo, akili, afya ya akili ya watu au wafanyakazi mahali pa kazi, kwa sababu sasa swala hili linakuwa sana na linaonekana ni tatizo kubwa kwenye jamii, hususan mahali pa kazi.
na machangamoto afya ya akili.
Nachoweza kusema ni kwamba elimu iendelee kutolewa, ufahamu ili watu waendelee kufahamu, kuweka ile awareness, na ni vizuri watu waiheshimu professional ya kisaikolojia, kwa sababu hakuna kazi yoyote utakayofanya haigusiani na mambo ya kisaikolojia.
Yeah.
Kwa Tanzania labda yawezekana ilikuwa ndani, ilikuwa haiko kozi kama kozi yenyewe. Hata wakati mimi naingia chuo ilikuwa bado UDSM hajaiweka pale chuo cha kikuu cha Dar es Salaam, walikuwa bado hakuna kozi yenyewe ya kisaikolojia, ilikuwa ni ndani ya ualimu, yani kuna kisehemu nakisomea.
Yeah.
So haya ni mabadiliko ya kila siku kuona kwamba kuna uhitaji, au ilikuwa sehemu ya ualimu au sehemu ya madaktari kwamba wale watu wanakuwa kama vichaa ama kwa ajili ya wale psychiatric, au mtu ameumwa ugonjwa wa mwaka.
Psychiatric, yeah.
Umeona, tumeona kama msanii mwenzetu, Mtanzania mwenzetu Profesa Jay alivyoumwa kwa muda mrefu. Yule mtu akianza kurecover lazima anahitaji mtu wa kuongea naye, kwa sababu umekaa labda mwaka mzima Hautokuwa sawa kiakili. Au mtu aliyefungwa mwaka, miaka 2, 5, 6, anavyotoka kuja mtaani anawaza anaingia kufanya nini kule, nilikuwa napata vitu vya bure, hata kama labda sio kwa uzuri, kwa uhuru, lakini sasa narudi mtaani nafanya nini?
Uhuru.
Sina hela, natakiwa kuanza maisha, kila kitu labda kimeanza sifuri. Kwa hiyo afya ya akili au kuhusu mambo ya kisaikolojia ni yanamgusa kila mtu, kila mtu.
Kila mtu. Na kuna msemo unasema kwamba hakuna afya bila afya ya akili. Unaweza ukasema mimi na afya, hakuna afya bila afya ya akili.
Hakuna afya bila afya, kwa sababu akili ndio mambo yote yanakuanzia.
Yes, yes.
Na ukishaharibika kwenye akili yako, hata unaweza ukapata magonjwa mengine, yaani mwili wako.
Yeah.
Ndio maana inashauriwa kwamba umefanya kazi, hebu pata muda wa kupumzika, pata muda wa kujitoa out, pata muda hata wa kutoka tu kurefresh, kubadilisha mazingira yako.
Think positive pia, kufikiri chanya.
Yeah.
Hiyo pia.
Kuwa sehemu, kwa mfano kufanya utalii. Unajua tunavyoona wazungu wanavyofanya ni kitu kizuri sana, na sisi sasa hivi watu wameamka, tuna vivutio vingi sana, hata kwenye misitu, nenda kutembea, nenda
Sasa Selina, kwa sababu muda unakwenda,
Kwa kweli.
kwenye kiu.
yani kwa mfano mimi nije kwako nikuulize kwamba mimi ndio nafanya kazi Tumaini Media, nikamshauri nini mkurugenzi wangu ili mambo yaende vizuri, msongo wa mawazo uondoke kati ya wafanyakazi na mimi mwenyewe nijisikie vizuri, hasa kuchukulia mwaka huu tunaenda mwishoni mwa mwaka, alafu mambo mengi unajua tumeanzia mbali kutoka mwezi wa kwanza tunaenda tunapiga
Yes.
Finally,
kazi tu.
Wewe ungesema tu kama jina lako.
tuko mwezi wa 10 sasa. Januari.
Unasema mimi naweza nikachekesha. Tunaingia kwenye jina lako Januari.
Anzia na sasa unanishauri nini ambacho ninaweza nikamwambia mkurugenzi hapa leo?
Unajua tuko live afu unataka unitafutie shida.
Ndio najua
Unataka unitafutie shida ikiwa inawezekana mkurugenzi ananijua.
sio.
Ila ninachoweza kusema ni kwamba nashauri tu generally, sio Tumaini Media peke yake.
Yeah.
Training ni kitu muhimu sana. Training hizi za corporate ambazo zinazofanywa na watu mbalimbali, hata mimi pia nafanya kwa wafanyakazi na taasisi mbalimbali. Training ni kitu muhimu kwa wafanyakazi wote katika taasisi, katika makampuni, ni kitu muhimu ambacho mtagundua watu wenye shida na waweze kusaidika. Yes.
Yeah, Nchimbi naona muda si rafiki, lakini ya mwisho kabisa anaitwa Margaret kutoka Tanga na kushukuru, anasema naomba namba ya huyo dada anisaidie binafsi na shida naye binafsi. Sasa sijui kuna tayari kwamba unaweza ukatoa au utamcheki, nitakupa namba yake.
Labda kwa sababu namba yake ipo hapo. Okay.
Anaitwa Selina.
Sawa. Na mpenzi mtazamaji, na kwa kweli kufikia hapo hatuna la ziada kutoka kipindi hiki cha Kahawa au Chai sehemu ya pili, ambapo tumezungumzia juu ya umuhimu wa kuwa na mshauri mahala pa kazi, na leo ikiwa ni siku ya afya ya akili duniani, na kwa kweli tulikuwa na mtaalamu Selina Conrad, yeye ni mkufunzi wa tabia, mshauri nasihi, lakini pia ni mkadiriaji wa majengo, MC, mwalimu, mwandishi wa vitabu na mambo mengi. Na kwa kweli mimi naitwa January Nchimbi, nilikuwa na mwenzangu nakutakia kila laheri.
Aneti Nyoni.
Endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa Tumaini Television.